Nashukuru sana na natambua uwepo wa vijana wabunifu na wajasiriamali katika maeneo yote, wageni waalikwa wote mnaotusikiliza kupitia jukwaa hili kwa njia ya kuonana, lakini pia wengine ambao nimetaarifiwa wanatusikiliza kwa njia ya mtandao. Wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Spencer Minja, mkurugenzi mtendaji wa Bright Africa, na vijana wote na wote mliopo katika eneo hili, naomba nami nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, lakini pia kutuwezesha afya njema zinazofanya tukutane hapa leo tukiwa wenye furaha kubwa, lakini furaha ambayo inatafsiriwa na jambo ambalo tunakwenda kulifanya baada ya muda si mfupi, na ambao jambo lenyewe ni uzinduzi wa Project Amini, mradi unaolenga kuandaa vijana kwa maisha baada ya masomo, lakini unaolenga kukuza maarifa sio tu ya darasani, lakini kuwajengea stadi ya maisha, ujuzi wa ushindani katika soko la ajira na kuleta mageuzi chanya ya kiuchumi na kijamii katika jamii yetu. Ndugu washiriki, nataka nieleze kidogo juu ya Project Amini. Project Amini kama ilivyoelezwa na ndugu Spencer, project ambayo inasimamiwa na shirika la Bright Africa ambalo kwa kweli linafanya kazi kubwa sana. Na mimi nataka nieleze kwamba serikali inatambua na tutaendelea kushirikiana na wewe na wenzako wote katika Project Amini. Amini kwamba uwezo upo, ushirikiano upo, lakini pia misingi mizuri iliyotengenezwa sera na sheria za serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na mshikamano mkubwa baina ya sekta binafsi na sekta hizi ambazo zinafanya kazi pamoja na serikali ni moja ya jambo kubwa ambalo tunaendelea kuliheshimu. Ofisi yangu itaendelea kutoa miongozo ili kuhakikisha mradi huu unatekelezeka kwa weledi na kufuata mwelekeo wa kitaifa kwa maendeleo ya vijana. Ndugu washiriki, mradi huu ambao unalenga kutoa mafunzo na maarifa baada ya darasa, ambao pia unalenga kujenga uwezo wa vijana katika stadi za ujasiriamali na uongozi, ni programu ambayo kama tutaisimamia vizuri, kama tutaishiriki vizuri, ni wazi kuwa tutapata matokeo chanya. Ninaamini kama alivyosema ndugu Spencer, kwa kushirikiana na taasisi kama TRA, BRELA, SIDO, TBS na vyuo vikuu, Project Amini inaweza kutengeneza mazingira ya kujifunza na kuwa kituo cha kutoa watu wenye vipaji vya juu zaidi na kuwasaidia na kuwatambua na walio tayari kuingia kwenye ushindani wa soko kimataifa na kitaifa. Ndugu washiriki, ni ahadi ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaamini katika nguvu ya vijana kama muhimili wa maendeleo, kuwa tutaendelea kuweka mazingira wezeshi kupitia sera, programu na fursa mbalimbali zinazowalenga vijana moja kwa moja ili kuweza kuleta tija kwa taifa. Project Amini inaendana kikamilifu na dhamira ya serikali ya kuandaa vijana kwa uchumi wa kisasa unaotegemea maarifa, teknolojia na ubunifu kupitia TEHAMA, ujasiriamali na stadi za karne ya 21 ambazo zinasisitiza kuwa vijana wataweza kujitegemea, kujiajiri na wengine kuleta mageuzi ya kweli katika jamii. Wito wangu kwa vijana wote nchini kutumia fursa hii kwa bidii, ubunifu na uwajibikaji. Mafanikio hayaji kwa bahati, bali kwa maandalizi, juhudi na maamuzi ya kila siku. Project Amini itumike kama jukwaa la mabadiliko, mabadiliko yanayoanza ndani yetu sisi vijana wenyewe. Kwa vijana waliopo hapa na waliopo nje ya ukumbi huu, amkeni, jitokezeni, tumieni maarifa na fursa hii kubadilisha maisha yenu na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii pia kuwahimiza vijana wote nchini kutumia kwa bidii fursa zilizotolewa na serikali na wadau, uwepo wa mazingira maalum ambao utawawezesha vijana sio tu kujifunza bali pia kuwa na maadili na kujituma. Ninapokwenda mwisho, nataka kutumia nafasi hii, ndugu washiriki, kuwaomba na kuwakumbusha kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama mlivyotolewa ratiba jana, tunatarajia kufanya uchaguzi mkuu tarehe 28, tarehe 29 mwezi Oktoba. Sheria, taratibu zote zimekwisha andaliwa. Kilichopo kwetu sisi ni kuendelea kutambua kuwa nchi yetu ya Tanzania ni muhimu kuliko jambo jingine lolote. Hivyo utunzaji wa amani, mshikamano na uelewa wa Tanzania kwa pamoja juu ya umuhimu wa nchi yao na kufikia malengo yao ni jambo la muhimu sana. Tutumieni fursa hii ya uchaguzi kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wamethibitisha wazi kwamba wako kwa ajili ya nchi yetu. Sione vaelea vimeundwa na waundaji wenyewe ni sisi wenyewe wa Tanzania. Niwaombeni sana na nikuwahimiza sana vijana, muelewe kuwa nchi hii ni ya kwetu. Hivyo tunayo nafasi ya kuamua juu ya mambo makubwa ya nchi yetu. Naomba pia niwahimize sana wadau wote ambao watashiriki uchaguzi huu kuhakikisha kwamba wanatumia nafasi zao vizuri kuhimiza amani na mshikamano na sio utengano kwa ajili ya manufaa yao. Sisi tunaamini ndani ya serikali kuwa maandalizi yote yamekamilika na kichopo ni Watanzania kuungana kwenda kuchagua nchi na uelekeo wanaoitaka. Aidha, naomba niwahimize wadau wote hasa wa sekta binafsi, taasisi za elimu na mashirika ya kiraia na washiriki wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali katika kuunga mkono juhudi hizi muhimu kwa mustakabali wa kizazi kijacho. Ninapohitimisha, naomba niwahimize tena vijana kutumia fursa hizi na majukwaa haya kutambua vipaji na kuvikuza, kutambuana na kuungana, kubadilishana uzoefu ili kufikia malengo endelevu ya vijana na taifa letu. Ninaomba nimalize kwa kuwapongeza tena waandazi wa shughuli. Kwa hakika ninaona mwanzo mzuri na mwanzo huo unaashiria nzuri zaidi. Baada ya kusema haya, naomba nitamke rasmi kwamba Project Amini nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.